Vadenga, tupo na timu yako Simba kabisa, na ukasema leo unahitaji kuzungumza kitu kuhusu Simba yako.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Vadenga, Simba imebakia na mchezo mmoja tu wa klabu bingwa ambao ndo na matumaini ambao unabidi utumike vizuri sana hapa nyumbani Benjamin Mkapa. Kwa timu yako unavyoiona na mwenendo wako, je, unafikiri nusu fainali inaweza ikaonekana?
Kwanza mimi nikwambie kitu kimoja tu. Tunashukuru kwanza rais wetu Mama Samia pamoja na wizara zake, kwa sababu leo hii ninapozungumzia kwamba tunashukuru Mama Samia kwamba kwanza katika nchi ambayo imeonyesha kwamba ina uwezo kumbe wa kuingia hata fainali, sio nusu fainali, hata fainali, ni wamoja hapo ni sisi hapa wa Tanzania, kwa sababu tumeweza kuingiza timu mbili katika hizi nani ligi klabu bingwa. Umeona bwana, kuna Ivory Coast, kuna Ghana, kuna nini wa Kenya hawajaingiza timu mbili. Umeona bwana, kuna Nigeria hawajaingiza timu mbili, lakini tumeonekana sisi wa Tanzania kiasi gani kwamba sasa hivi, ndugu mwandishi, mjue kabisa kama mpira hapa Tanzania ushakuwa tushakuwa kijuu zaidi, yani tushakuwa ki international, yani vipaji sasa hivi vinapatikana Tanzania. Tanzania tuko vizuri. Umeona bwana, hakuna nchi ambayo iliingiza timu mbili. Umeona bwana, hata wao huko walikuwa huko hawajawahi kuingiza timu mbili katika nani nini sijui klabu bingwa. Umeona bwana, kwa unakuta kabisa kwamba tunashukuru sana. Turudi katika Simba. Simba sisi kama sisi tumeiamini timu yetu. Umeona eh? Tunatoa michango, tunahudhuria vikao, kwamba yote tunaiamini timu yetu, timu yetu iko vizuri. Al Ahly sio mara ya kwanza sisi kukutana naye. Umeona bwana, Al Ahly sio mara ya kwanza sisi kushindana naye. Tunamjua tumpige wapi, tumtikinye wapi, tumweke wapi, tumshinde. Umeona bwana, udhaifu wa Al Ahly sisi tunaofahamu. Udhaifu yaani udhaifu wake Al Ahly tunaujua wapi anaposhikwama, wapi anapoendelea. Kwa sisi tunajua tufanye vipi mpaka Al Ahly tumpige kweli. Umeona bwana? Ila sasa tunachowaombea sio kwa mabaya, tunawaombea wao wenzetu hao. Hawa wenzetu hawa watani wetu hawa. Umeona Yanga. Yanga sasa hivi ndo mara yao ya kwanza. Sijui unanielewa hapo ndugu yangu. Na wale bwana wale katika mechi nani, katika timu waliopangiwa wao, katika timu waliopangiwa wao, yani hakuna hata mmoja mwenye nywele ndefu. Sijui unanielewa ninapozungumza. Hakuna hata mmoja mwenye nywele ndefu. Bwana wa South Africa hawafugi nywele bwana wale. Mchezaji kama mchezaji hafugi nywele. Yaani hilo ukae ukijua. Na mtu ambaye asiyefuga nywele mwenye kipara anakimbia kama umeme. Sasa niambie sasa ndugu zangu, wale vikili matumbo wale wataweza? Wataweza? Swali lipo kwako ndugu mwandishi, wataweza?
Mimi sijajua kwa sababu ni mpira dakika 90 kuiongelea. Leo tumekuja kikubwa hapo kuizungumzia klabu yako ya Simba na mwenendo wake. Tumeona game baadhi zikichezwa katika viwanja tofauti tofauti, lakini ile spirit ambayo watu walikuwa wanaitegemea kuonyeshwa imekuwa sio kwamba ile watu wanaitarajia kuonekana pale uwanjani, imekuwa ni tofauti. Malalamiko basi, wengine wanafikia hatua wanakwambia kwa sababu ndio hivyo Simba yetu tunakuja, lakini kiukweli hii Simba ni changamoto kweli kweli. Wewe una kipi cha kukiongea? Maana mashabiki wenzako pia nao wako hivi hivi wanakiongelea hiki kitu.
Mimi kama mimi, hiyo hiyo Simba tia maji tia maji ndio itakayefika robo finali, na sisi tumeiamini. Hiyo hiyo Simba ambayo mnasema kuna wachezaji wazee ndio watakayetufikisha sisi nusu finali. Sawa bwana, katika robo finali tumepita, tuko nusu finali. Hiyo hiyo Simba mnasema nani huyu kocha, nani huyu kocha kocha wetu Benchika, huyo huyo atatufikisha sisi nusu finali kwa sababu tunamwamini.
Chika.
Sisi tumeelewa. Tumetia hela ili kocha wetu aje. Sawa, na kocha kaja. Umeona? Tumetia hela kwa wachezaji wetu ambao nyinyi mnawaita wazee. Hawa wazee sisi ndio watakatufanyisha, watakatufikisha Nusu fainali, kwa sababu tunawaamini na tumejaribu kuwapa dhamana la kupeperusha bendera yetu ya wekundu wa Msimbazi. Sijui unanielewa ndugu yangu hapo. Kwa hiyo siwezi kusema eti timu yangu ya Simba ina kasoro hii, ina kasoro hii. Mimi ni mwanachama wa Simba kindakindaki. Uwezo ukawa mwanachama afu ukawa unatoa siri za ndani. Wewe sio mwanachama. Umeona bwana? Kama umeamua kuiamini timu yako, amini timu yako. Timu yako ndo kila kitu. Sawa? Hivi mfano natoa. Mfano. Siri ya Tanzania unaweza kusema Kenya wewe? Huwezi ukasema jibu lake. Kwa hiyo mimi nimeiamini timu yangu ya mwekundu na wekundu wa Msimbazi kwa sababu inaniletea matokeo ambayo yale ninayotaka mimi. Kama wenzangu hawariziki ni wao. Umeona bwana? Na migongano gongano siku zote inavyokuwa mafahari wanavokaa, yani mafahari wawili wanavokaa katika benchi moja lazima iwe migongano migongano, migongano itakuwepo tu katika swala la amana. Hakuna mtu wowote ambaye anaweza kakaa kimya. Umeona, huyu anataka kuvutia kwake, huyu anataka kuvutia kwake, ila timu yetu muiache kama ilivyo. Sijui mnaelewa hapo ndugu waandishi. Na nyinyi waandishi kwenu, ili uchukue, ongeeni kitu ambacho kiko sahihi, sio kitu ambacho mna kanyaga kanyaga ili mradi nyinyi vitu vyenu viende tu.
Ndio maana tunakwambia kwamba tukiangalia kwa timu ya Simba ambavyo inaonyesha na hili liko zaidi shairi, sio kwamba ile Simba ya miaka 4 iliyopita ukaizungumzia Simba na hii ya sasa ukaifananisha, ni tofauti sana. Licha ya kuwa na kocha mzuri, lakini bado kuna wachezaji wanashindwa kuwapa furaha ya mashabiki. Baadhi ya wenzenu wanazungumza hivyo, ndio maana nakwambia hivyo. Kwa hiyo mimi ni mtoa tu taarifa, nakupa ile reference ya wenzako ambao wamenipa mimi, ndio maana nawe nakuuliza kwa wewe mtazamo wako unaonaje
Mimi mtazamo wangu mimi naiona Simba ni ile ile. Umeona bwana? Ila wao wanaona Simba tia maji tia maji wao. Ila mimi naona Simba ni ile ile na inachana mawimbi. Umeona bwana? Tumepoteza mchezo gani? Mbona sasa robo finali tumeingia?
mchezo wa Tanzania Prison?
Lakini robo finali tumeingia tujaingia. Hiyo hebu ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Unajua hapa tunazungumzia klabu bingwa, tuzungumzii eti ligi la nini la ndani.
Lakini moja kati ya malengo ambayo wamejiwekea Simba ni kuchukua ligi kuu ya NBC hapa.
Umeona bwana? Sasa kwani hiyo Yanga hajapoteza hiyo nani michezo mingapi? Hiyo michezo alicheza hakuna mchezo hata mmoja hajapoteza.
Kuna michezo wamepoteza, ndio maana nimekwambia.
Kwa kupoteza ni jambo la kawaida kwa sababu mpira dakika 90, ila peleki matumbo hapa na hapa nini, kwa sababu wanakuja kushindana na watu ambao hawawezi. Sijui unanielewa ndugu yangu? Wanashindana na watu ambao hawawezi. Hakuna mtu mule ambaye mwenye rasta bwana. Hakuna mtu mule alenyoa kiduku. Hakuna mtu aliyetia Pacome mule. Ndugu yangu nikwambie tu. Yaani Pacome hamna mtu aliyetia. Na cha kumalizia, sikiliza nikwambie, ukiona mtu anakukimbiza na wewe msifie yule anakukimbiza. Ukiona una mbio tu, msifie na yule anayekukimbiza.